Kama ni mara ya kwanza unafungua video yetu kutoka B5 Media, tafadhali bonyeza button na subscribe ili uwe wa kwanza kila siku kupata taarifa na habari za michezo za kweli na uhakika. Yes, hello, habari, mambo vipi? Karibu sana ndani ya B5 Media. Kama ni mara kwa kwanza unafungua video yetu, tafadhali ungana nasi kwa kusubscribe channel yetu hii, kisha ukawasha alama kengele. Hapo utakuwa umeungana nasi na umekuwa mwanafamilia bora kabisa wa B5 Media. Zikiwa zimesalia masaa machache sana kuelekea dabi ile dabi ya Kariakoo ambayo inaenda kufanyika siku ya kesho ya tarehe 20. Sasa leo, siku ya leo, kocha mkuu wa Yanga Gamondi ameweza kufunguka maneno haya. Okay, kocha mkuu wa Yanga, klabu ya Yanga Africa, ameweza kufunguka haya. Ikumbuke kwamba mechi iliyopita ya watani hawa wa jadi, dabi ya Kariakoo iliyopita, ni kwamba timu ya Simba Sports Club iliweza kuchezea goli 5-1. Sasa kuelekea gemu hii ya kesho ambao masaa machache tu yamebaki, kocha wa Yanga ameweza kufunguka maneno haya. Mchezo wa kesho ni mchezo mgumu na tunajua wanataka kuja kucheza ili washinde mechi na kulipa kisasi, lakini tumejiandaa kwa hilo. Sisi tuna timu imara ambayo inaweza kucheza kwenye presha ya aina yoyote. Kama wanadhani wakija na presha ya kulipa kisasi inaweza kuwasaidia, basi inaweza pia kuwakosa. Kocha mkuu wa Yanga Gamondi ameweza kuongea hayo kuelekea dabi ya Kariakoo. Wewe kama mwanaspoti, dondosha comment yako hapo chini tujue una lipi la kuongea. Hii ni B5 Media, hakikisha una subscribe kwa update mbalimbali za michezo na burudani kama hizi. Utazipata update zote za kweli na uhakika.